Of course, moja kati ya ngoma ya Diamond ambaye inampa heshima mpaka kesho, and I think pia ni moja kati ya ngoma yake ambaye ni favorite kwake, lakini pia imebadilisha maisha yake kwa asilimia kubwa. Hii ni ngoma ambayo inajulikana kwa jina la My Number One. Of course, katika hii ngoma walikutana vichwa viwili. Hapa anamzungumzia mtu mzima OBO all the way kutokea Nigeria, lakini pia Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, all the way kutokea 255, na maanisha Bongoland. Sijui unanielewa. Ni moja kati ya collaboration ambayo ilikuwa ni kali kinoma noma, favorite of all time. Hata sasa hivi ukiisikiliza bado ina test, utafikiri hii ngoma imetoka jana, sijui unanielewa. Pia ilikuwa ni moja ya ngoma ya Diamond ambayo ilimpeleka kimataifa. Katika hii ngoma Diamond alijizolea tuzo nyingi kweli kweli, lakini pia ilikuwa ni uhusiano wa collaboration ya kwanza kabisa bora kwa kutokea kati ya Tanzania pamoja na Nigeria. Of course tumekuwa tukimwona Diamond pamoja na Davido wakikutana, jinsi wanavyokuwa wakicommunicate, hata sometimes wakiongea wakiwa wanawasiliana, clips zao zikionekana katika mitandao, umeona ni watu ambao wanaonekana wana love kweli kweli. Sasa Davido jana, I don't know aliwaza nini, akawa ameshare one of the verses ambaye yeye aliimba katika ngoma ya My Number One. Hapa it's almost miaka 10 na ndo ngoma hii hapa imetoka. Msikilize Davido anachokisema, alafu tukumbushe wakati ngoma ya My Number One inatoka, back in the days huko, kama sio miaka 10 na kitu hivi, ulikuwa ukifanya kitu gani au ulikuwa ukiipenda hii ngoma kutoka kwa mstari wa nani? Ni wa Diamond Platnumz au ni wa Davido? Tuambie hapo chini kwenye comments. By the way, mimi naitwa Zakwisha Dela Cruz na hii ni B Plus Trending, ladies and gentlemen.
Tanzania to Lagos, I go make you famous. Even if them hate us, Oyinbo go hail us. Said that shit years ago, man.